Kweli mlifanya jambo kubwa sana. Watu wanaweza kaona kama hili kanisa ni dogo katika muonekano na katika fikira tu za haraka haraka, lakini wasielewe ni nini siri iliyoko ndani ya watu wanaosali katika kanisa hili, hasa katika habari za upendo. Bwana Yesu asifiwe. Watu wana makanisa makubwa lakini hawakufanikisha hili jambo. Ninyi ambao mnahesabika mliweza kulifanya. Bwana Yesu asifiwe. Ni siri ya upendo iliyoko ndani yenu na ninyi mliweza kufanikiwa kulivumbua hili. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Tunawashukuru sana, na ndio maana nimekuja na vijana wangu wote hapa. Baadhi hawakuweza kufika. Kama alivyosema, mimi ndo mkurugenzi wa Dar es Salaam Tanzanite Online TV, iko hapa hapa Rusumo, na sisi tumekuja kwa ajili ya kuwashukuru, lakini kwa ajili ya kumshukuru Mwenyezi Mungu aliyefanya mambo makubwa namna hii. Hatukutarajia. Lakini pia kanisa, niwaambie kitu kimoja. Tunaweza tukawa makanisani tusielewe habari hii, lakini kuna watu wako huko nje walishaelewa, kwa sababu sisi tulivyopeleka hili kama Dar es Salaam Tanzanite TV, kuna watu walifanya vikubwa. Bwana Yesu asifiwe. Ukiachana na watu wa makanisani wale ambao hawakuchanga, achana na hili kanisa. Kuna makanisa ambayo hawakuchanga. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu hawakuchanga, lakini walizidiwa na watu ambao tunakutana huko katika harakati za maisha ya kawaida. Walivutiwa sana na walifanya kwa viwango ambavyo huwezi kudhania. Tulikusanya zaidi ya milioni 1 na kadhaa katika pesa hizo. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Lakini ni pesa ambazo na ninyi pia mlichanga. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ninyi mlitoa pesa, mkatoa vitu, mkatoa na watu kwa ajili ya zoezi zima. Kwa hiyo ninyi mna mchango mkubwa sana. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa nawaambia hivyo ili muhamasike, muone namna gani wale tunaowaita Bwana Yesu asifiwe. Wale ambao hawajampokea Yesu walifanya na wenyewe kwa upande wao, ili sasa na kanisa na sisi tufanyeje? Tustuke, tujue sehemu yetu ya kufanya. Bwana Yesu asifiwe. Najua hii habari haiishii hapa, ndio maana nasema hivyo ili watu wote ambao watafikiwa na hii habari waweze kuelewa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nawashukuru sana, na baada ya kuwashukuru niseme kwamba baada ya kufika pale tulijifunza vitu vingi sana, na kiongozi ambaye mlimtuma kutokea kanisa hili ataendelea kuwahabarisha taratibu, lakini ni katika mfumo mzima wa kuhamasisha umma wa Tanzania wote kwamba watu wanaoishi katika mazingira magumu, wenye matatizo, wenye shida mbalimbali, ni sehemu yetu sisi ambao kuna unafuu kuweza kuwatunza na kufanya hivyo, na Mungu atatubariki kwa ajili ya shughuli hii tukiifanya kwa uaminifu. Tumeandaa shukrani ndogo kwa ajili ya safari nzima ambayo tuliifanya. Tuliondoka mahali hapa tukiwa takribani watu 15. Tulikwenda tukafika salama na tulirudi tukiwa wazima. Hatukupata matatizo yoyote wala hatukudhurika popote. Watu walifurahi sana, pamoja na kwamba ile safari ilikuwa ni kama tour, ilikuwa ni kama tunafanya utalii. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa hiyo pamoja na kwamba tulienda kuona watoto yatima, lakini watu tulifaidika vitu vingi sana, ukianzia kwenye elimu, na unaweza ukaona kama ukikaa ukawa umekula umeshiba, huwezi kuelewa kama kuna matatizo na kuna watu wana matatizo huko pembeni. Lakini ukifika huko unaweza ukaona kama kuna sababu ya kuweza kutoa chochote kwa ajili ya kuwasaidia watu wa namna hii. Na ikiwa kuna mzungu mmoja ametoka huko, yeye ameweza kujenga kituo kile, sisi ambao tuko hapa ni wadogo zetu, pengine ni ndugu zetu, pengine ni akina nani, yule mzungu ametuzidi hayo maarifa kwa namna gani? Kwa nini sisi tusiende? Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa hiyo ni deni kwetu Watanzania wote na makanisa yote kwamba tupange siku hadi siku tuwe tunakwenda kuwaona hawa watu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Lakini pia mimi nadhani hata kama hii habari iwafikie watu wote, kwamba kama unaona kuna sehemu mtoto anakaa katika mazingira hayaeleweki, ana matatizo, ana nini, hata kama ni mzee, wale watu wanampokea na wanamtunza vizuri.
Lakini pamoja na kumpokea, na sisi tuwe sehemu ya kwenda kuunga zile jitihada za wale watu wanaokaa nao. Bwana Yesu asifiwe. Wale watu wanakaa na watu wengine kidogo wanakuwa na matatizo ya afya ya akili. Hao wote wako kule. Ndugu kanisa la EAGT Rusumo, tunawashukuru sana sisi kama Dar es Salaam Tanzanite TV. Hatuna vingi vya kutoa, ila tumekuja na moyo wa upendo wa shukrani kwenu. Tunawashukuru sana, mmefanya mambo makubwa kwetu sisi, tunaona ni mambo makubwa, lakini pia kufanyika kuwa familia moja ni jambo la muhimu sana, na sisi tuko tayari mchungaji, siku nyingine mkiwa tayari kwa ajili ya mambo ambayo mnaona yanatuhitaji kufanya, tuko tayari kuungana na ninyi. Asanteni sana kanisa, asanteni sana mchungaji.
Amina.